الحمد لله رب العالمين. يا رب اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك، واجعل هذا الشهر الشريف شاهدا لنا لا علينا، واجعله في حسناتنا يوم القيامة. واشهد أن لا إله إلا الله. ابن آدم، من استعز بالله عاش عزيزا وكريما. ابن آدم، من استعز بالله عاش عزيزا ومات كريما، ومن استعز بغير الله عاش ذليلا ومات ذليلا. فيا شهر الصيام، فيا شهر الصيام بكت نفسي، تحمل بالرحيل والانتقال، فما أدري إذا ما حل الحول ولا وعدت بقابل في خير حال. أتلقاني مع الأحياء حيا أو أنك تلقني في اللحد ضالي. فهذه سنة الدنيا دواما، فراق بعد جمع واجتمال، وتلك طبيعة الأيام فينا تبدى ظهورها بعد الكمال. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا Muhammad رسول الله، إنه قال: لو أن أمتي علمت، من تفسير الحديث، لو أن أمتي علمت ما في رمضان لتمنت أن تكون السنة كلها رمضان. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Enyi ndugu wenye kuhami Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Aina Ramadhan? Ramadhani iko wapi? Baina ashiyatin wa duhaha kunna nastaqbilu shahra Ramadana. Ndani ya masiku mawili matatu yaliyopita tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walana yajma'u almalaffati liyu'arridaha ila rafi'i samai bila amadin. Na sasa mwezi huo unaanza kukunja kunja karatasi zake na mafaili yake uyapeleke kwa yule mnyanyuzi wa mbingu bila ya nguzo. Rabiha fihi man rabiha, ndani ya mafaili hayo amepata faida yule ambaye amepata faida. Wa khasira fihi man khasira, Na makaratasi yanakunjwa na mwezi huu, malaika wanayakunja wanapeleka, amekula hasara ndani yake yule ambaye hakujua faida ya mwezi huu. Ayuha alikhwatu lamjad, ila aina, wapi tunakwenda? Ila yaumi alqiyamati ba'da an yufrigha Allahu alqadaa baina alibadi. Tunakwenda moja kwa moja kwenye kisimamo cha kiyama baada ya kumaliza Mwenyezi Mungu kutoa hukumu kwa viumbe. Wayabqa rajulun baina aljannati wan nar. Na hutuba yetu kama tulivyoahidi, tutamuondokea mtu ambaye yuko kati ya moto na peponi. Huyu ndiye mtu ambaye kwa leo tutamzungumzia katika kukamilisha mada yetu ya fadila au fadlu sujudi, fadila za mtu anapoweka paji lake la uso kwenye ardhi akamtamkia Mola wake subhana rabbiyal a'la. Mada imegawika katika sehemu mbili. Sehemu ya mwisho, mtu ambaye yuko kati ya pepo na moto, yuko katikati pale, hayuko kwenye moto moja kwa moja na wala hayuko kwenye pepo moja kwa moja. Wa huwa akhiru ahli nnari dukhula aljannati, naye akiwa ni mtu wa mwisho kabisa katika watu wa motoni kuingia peponi. Muqbilan biwajhihi qibala nnari, akiwa ameuelekeza uso wake upande wa motoni. Fayaqulu ya rabbi saraf, fayaqulu ya rabbi surif wajhi ani nnari, hapo atamwambia Mola wake aliye mtukufu, Mola wangu nakuomba ubadilishe uso wangu huu usiuelekeze kwenye upande wa moto. Limadha, kwa nini? Qad hashabani rihuha, kwa sababu ule upepo wake ambao unanipiga unavuma kutoka kwenye moto wa Jahannam, basi unaniumiza mimi kwenye uso wangu. Wa aharaqani dhakauha, na lile joto lake ule mvuke wake mimi kwa hakika umekwisha kuniunguza. Mvuke unaweza ukakiunguza kitu kabisa. Na mfano mathalan, umepika chakula umefunika, halafu ukaondoa kile ulichofunika ghafla bila kutanabahi, basi waweza ukajikutia mkono wote tayari umekwisha ungua kwa sababu ya mvuke. Basi na yeye anasema ni kwamba aharaqani dhakauha, umeniunguza mimi ule mvuke wa moto huo. Fayaqulu, baada ya kuomba Mwenyezi Mungu na mtu huyu amgeuze ubadilishe uso wake katika upande wa moto uelekeze kwingine, atasema hal asaita in fu'ila dhalika bika, je, hutosahau wewe iwapo litafanywa jambo hilo kwako, an tasala ghaira dhalika, hutoomba jambo jingine baada ya hilo. Fayaqulu la wa izzatik, atasema hapana, Mwenyezi Mungu siwezi kufanya jambo hilo, na naapa na utukufu wako Mwenyezi Mungu uliyetukuka. Fayuti Llahu ma yashau min ahadin wa mithaqin, hapo Mwenyezi Mungu atamkubalia kumpa ahadi hiyo mja wake. Fayusarrifu Allahu wajhahu, Mwenyezi Mungu ataubadilisha uso wake, ani nari, atauepusha na moto. Fa idha aqbala bihi ala aljannati, atakapomuelekeza Mwenyezi Mungu mtu huyo upande wa pepo, raa bahajataha, ataona manukato na mazuri yake kule peponi. Tayib, sakata ma shaa Allahu an yaskuta. Hapo baada ya kushayaona mambo peponi, jinsi ya pepo ilivyokuwa inang'ara, sakata ma shaa Allahu an yaskuta, atakaa kimya kitambo ambacho Mwenyezi Mungu atamtaka mja huyo akae kimya. Thumma madha? Thumma yaqulu ya Rab, ikisha aseme e Mola wangu uliye mlezi wangu, Qaddimni inda babil jannati, na kuomba jengine sijakubali bado, nisogeze karibu kwenye mlango wa pepo. Fayaqulu Allahu lahu, Mwenyezi Mungu amwambie, alaysa qad u'tita al-uhuda wal mithaq, umesahau wewe sio uliochukua ahadi na kifungo maalum kwangu, Allah tasala ghaira alladhi kunta tasal au kunta saalta, ya kwamba usiombe jingine isipokuwa lile lile ambalo umeliomba. Fayaqulu ya rabbi, mja atasema ewe Mola wangu, la akunu ashqa khalqik, mimi siwezi kuwa kabisa ni muovu katika viumbe wako, katika viumbe wako. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atamwambia, fama asaita in itita dhalika, je, unaweza ukafanya nini pindipo ukipewa hilo unalolitaka, ya kwamba wewe ukaribishwe kwenye mlango wa pepo? Allah tasala ghaira dhalik, hutoomba jengine zaidi ya hilo mja wangu. Fayaqulu la wa izzatik, atasema mja hapana, Mwenyezi Mungu nimnaapa na utukufu wako, la as'aluka ghaira dhalik, mimi sikuombe jengine zaidi ya hilo. Fayu'ti rabbahu ma yasha'u, atampa Mola wake yale anayoyataka, min ahadin wa mithaqin, katika ahadi ambayo atawekeana, atamkubalia Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fayuqaddimuhu ila aljannati, rehema zake Mwenyezi Mungu atamsogeza kabisa mja wake huyo kwenye mlango wa pepo. Thumma madha, ikisha kinachofuatia ni nini? Fa idha balagha babaha, akifika kwenye mlango wa pepo, waraa zuhurataha, na akaona mazuri yaliyomo, wama fiha, na yale yaliyomo ndani yake, ndani ya pepo, mina nadharati wassurur, katika matukufu, katika kung'ara ile pepo na furaha iliyomo mle. Fayaskutu ma sha Allahu, mja huyu atanyamaza kiwango kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atamkadiria kunyamaza. Fayaqulu, hapo atamwambia Mola wake aliyetukuka, ya Rabbi adkhilni aljannata, Mola wangu nakuomba sasa uniingize peponi. Hakadha, hivi ndivyo mambo yalivyo. Balaa lote alilolipata kwenye moto kule amelisahau baada ya kukaribia kwenye mlango wa pepo. Hafikiri tena mambo ambayo aliyoyapata motoni ya kuungua, kuwa makaa, halifikiri tena kabisa. Na hii ndiyo kawaida Mwenyezi Mungu kwa upande wa waumini. Iko siku atawavusha kwenye balaa lolote walilolipata kwenye duniani watalisahau. Mwenyezi Mungu anakupa mambo, anakupa neema, misukosuko yote kwa dakika mbili tu alokupa neema hiyo, misukosuko yote aliyokupa miaka minne mitano, basi unayasahau. Yaqulu ya rabbi adkhilni aljannata, anamwambia Mola wake, Mola wangu sasa ninachokuomba uniingize peponi. Limadha, kwa nini? Lianna fiha ma la ainun ra'at, kwa sababu ndani yake amekwisha kuyaona mambo ambayo jicho halijapata kuona duniani, wala udhunun sami'at, wala sikio halijapata kusikia habari zilizomo mle, wala khatara ala qalbi basharin, wala haijawahi kumpitikia mtu kwenye moyo wake akafikiri kwamba labda kwenye pepo kutakuwa na hili, kuna mambo gani, kuna rangi gani. Akachukua kwenye television akawaonyesha watu kwamba kwenye pepo kuna jambo kadhaa na kadhaa na kadhaa. Tayib, kaifa la yatamanna dukhula aljannati, vipi asitamani kuingia peponi mle? Walhabibu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yaqul, na ilhali ya kuwa Mtume anasema inna fil jannati shajaratun, Inna fil jannati shajaratan, hakika kwenye pepo kuna mti, yasiru rakibu fi dhilliha mi'ata am, atatembea kwenye mti huu au kwenye kivuli chake mwenye kupanda chombo. Tafuta ndege, tafuta usafiri wenye spidi kubwa, anakitembea kivuli chake kwa muda wa miaka 100, la yaqta'uha, kivuli hicho hakikati kabisa. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi qala li Maryam la tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Wa ba'atha Muhammadan bashiran wa nadhiran wa da'iyan ilayhi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah القائل كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أيها السادة الأعزاء، قال يا رب أدخلني الجنة. Mja anamwambia Mola wake, Mola wangu nakuomba niingize peponi. Fayaqulu Allahu ta'ala waihaka ya ibna Adam, amwambie Mwenyezi Mungu Mola wake, una nini ewe mwanadamu? Ma aghdaraka, kipi kilichokubabaisha wewe? Alaysa qad u'tita al-uhuda wal-mithaq, wewe siye uliochukua ahadi kwangu ukaweka mkataba baina ya mimi na wewe? Allah tasala ghaira alladhi qad u'tita, ya kwamba usiombe jengine isipokuwa lile lile ambalo umepewa, hukuchukua ahadi hiyo. Allah tasala ghaira alladhi u'tita fayaqulu ya rabbi, mja atasema la tajalni ashqa khalqik, Mola wangu usinijalie na kunifanya mimi ni katika viumbe wako walio wabaya, nakuomba uniingize peponi. Fayadhaku Allahu azza wa jalla minhu, Mwenyezi Mungu hapo atacheka kupitia maneno ya mtumwa wake huyo. Mwenyezi Mungu atacheka kupitia maneno ya mja wake huyo. Thumma yadhanu lahu fi dukhuli ljannati, ikisha Mwenyezi Mungu atampa ruhusa ya kuingia peponi. Haya, nenda mja wangu, umepata hilo ambalo umeomba. Fayaqulu lah, Mwenyezi Mungu amwambie tamanna, kwa kuwa ushaingia huko sasa, tamani lolote ulipendalo katika pepo hiyo. Fayatamanna, atatamani kumbe huyo, hatta idha nqata'at umniyatuhu, mpaka yatakapomalizika matamanio yake. Binadamu vyovyote anavyotamani, lakini matamanio yake yana mwisho. Hawezi kabisa akazimaliza neema za Mwenyezi Mungu katika kutamani. Inqata'at Umniyatuhu, yatakapomalizika yashakatika, hana jambo la kutaja, hana jambo la kulifikiria kwenye akili yake, labda bado jambo fulani sijalitamani mimi, hapana kabisa. Idha nqata'at umniyatu, yatakapokatika na kumalizika matamanio yake, qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu atamwambia zid min kadha wa kadha, umetosheka nachokwambia bado, zidisha jambo fulani na jambo fulani. Mwenyezi Mungu atamtajia mwenyewe, kwa sababu akili yake haina upeo wa kuweza kumaliza neema za Mwenyezi Mungu zilizoko kule. Yaqulu Allahu zid min kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu atamwambia zidisha, bado hujamaliza kabisa hata robo yake, endelea kutaja baadhi ya mambo. Tayib. Aqbala yudhakiruhu rabbuhu, Mwenyezi Mungu ataendelea kumtajia mambo, ataje pale, atamani, azidishe kutaja, hatta idha ntahat bihi al-amani, mpaka sasa hanalo la kutaja, yamekwisha malizika. Hata Mwenyezi Mungu anamfahamisha taja jambo fulani na fulani, bado pia imemalizika. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamwambia umekwisha maliza, laka dhalika, una haya uliotaja na ulioyatamani, wa mithlahu ma'ahu, na mfano wa hayo utakuwa nayo. Qala Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Abu Sa'id amesema, Allah airadhi naye, inna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu azza wa jalla laka dhalika. Katika riwaya nyingine, umepata hilo wewe, wa asharatu amthalihi, na mfano wake 10 unayo. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, ni hadithi ya 806. Ukifungua Bukhari basi utaikuta hadithi hiyo, Imam Bukhari ameiweka. Inna hadha, enyi ndugu Waislamu, hakika ya habari hizi anazokuelezeni Mwenyezi Mungu Mola wenu, la huwa haqqul yaqin, ni haki iliyokuwa na uhakika. Kama umemwamini Mola wako kweli, fasabbih bismi rabbikal azim, katika mafunzo uliyopata kwenye mwezi wa Ramadhani kuwa nayo mpaka mwaka utakapokufikia mwingine biidhnihi subhanahu. Inna hadha alqur'ana, hakika ya Qur'ani hii kawaida yake yahdi, inaongoza lillati hi aqwamu, kwa kitu ambacho kiko sawa. Wayubashiru almu'minina, na Qur'ani hii kawaida yake inawapa bishara kama hizi waumini, anna lahum ajran kabira, kwamba wao watakuwa na malipo makubwa huko peponi, kama mweza wao huyu alivyoingia motoni, Mwenyezi Mungu akamvusha katika balaa alilonalo. Si bure hivyo, ni kwamba kuna jambo katika moyo wake, hata kama iliingia motoni kwa sababu ya makosa, lakini Mwenyezi Mungu alimvusha kwa sababu kuna kitu amemhifadhi Mola wake kwenye moyo. Insha Allahu taala, khutba yetu itaishia hapa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rab, بلغنا رمضان أعواما عديدة. يا رب اختم لنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. يا رب اجعل هذا الشهر الكريم المبارك شاهدا لنا ولا علينا. يا رب اجعلنا أن نربح فيه ولا تجعلنا من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله وأقم الصلاة.